Assalamu alaikum mtazamaji na msikilizaji, hii ni makala fupi ya zoezi la uchaguzi wa viongozi wa Umoja wa Wachezaji Soka wa Zamani wa Zanzibar WASOZA au Zanzibar All Stars uliofanyika Jumapili ya Juni 23 mwaka 2024 katika ukumbi wa Mao Zedong. Mwandaji na msimulizi wako jina langu ni Bakari Masudi, mpiga picha wangu ni Abdillahi Manga.
Na kwa mamlaka nilionayo naomba nimtangaze rasmi ndugu Salum Baus Nassor.
Tamani kushuhudia kuona nani tunaenda kumpa hichi kijiti kwa mara ya kwanza ili kuweza kuongoza ile jahazi. Baada ya kusema,
Tunu kwetu, wazee wetu hawa wanataka kuenziwa.
Jambo hili mlilolifanya ni jambo kubwa sana, na hii inadhihirisha ukubwa wenu na umuhimu wenu katika soka na mnapaswa kuigwa. Maneno hayo yamesemwa na Abubakar Lunda, mrajisi wa vyama vya michezo, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo.
Kwa hiyo jambo mnalolifanya leo ni jambo kubwa, mnapaswa kujipongeza, lakini inathibitisha na kudhihirisha vile ambavyo nyinyi ni sehemu muhimu sana, hususan kwenye michezo, lakini hususan nikisema kwenye mpira wa miguu, kwa maana ya kwamba mnachokifanya tunapaswa sisi ambao tuko nyuma yenu kuona kwamba tunapaswa kuiga hivyo, na hata wale ambao wamekutizameni mkicheza na sasa hivi wanakuoneni, wanakuhitajini pia kwa mawazo na ushauri na vitu vingine, kuona kwamba kama nyinyi mmeanza kufanya hili jambo na mkafikia hivi mlivyofikia, na wao wanapaswa kufanya hivyo. Tunazo timu zinacheza ligi zinafanya, lakini hawajawahi kufanya hata huo uchaguzi. Kwa hiyo.
Zoezi la uchaguzi lilitanguliwa na mkutano mkuu ulioambatana na taarifa ya timu katika kipindi cha uongozi uliopita.
Aidha, sasa tumeweza kuziondoa nafasi ya mwenyekiti na makamu wake na kuwa na rais na makamu wa rais wake. Tulifungua akaunti ya PBZ kwa ajili ya kuingiza ile hundi ambayo tulikuwa na Valhalla. Tulifungua akaunti yetu kwa shilingi 100,000. 10, kusoma hitima mara tatu. Kila hitima tulitumia shilingi 100,000. Jumla tulitumia shilingi 300,000.
Kamati ya uchaguzi iliongoza zoezi la uchaguzi ambalo lilitoa nafasi ya wagombea kujinadi, kuomba kura na wanachama kupata nafasi ya kuuliza na kutoa maoni yao. Kiti wa kamati ya uchaguzi Suleiman Mahmudi Jabiri akatoa matokeo ya uchaguzi huo.
Kwa hivyo ndugu Abdul Mohamed Abdul ameteuliwa kuwa, amechaguliwa, samahani, amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa Zanzibar All Stars. Kwa hiyo naomba nimtangaze rasmi ndugu Nassor Mwinyi Mzale kuwa makamu wa rais wa Zanzibar All Stars. Kwa heshima na taadhima na kwa mamlaka nilionayo, naomba nimtangaze rasmi ndugu Salum Baus Nassor kuwa rais wa kwanza wa kuchaguliwa wa Zanzibar All Stars.
Wakizungumza baada ya matokeo, baadhi ya wajumbe wameelezea kilicho mbele yao.
Soka la Zanzibar haliko vibaya mpaka sasa hivi. Soka la Zanzibar liko vizuri na linakwenda vizuri. Hasa tunatizama sana katika vipaji hivi vya watoto, kwa sababu ukichukulia vile vile mimi upande mwingine ni katibu wa soka la vijana ZFF. Kwa hivyo tuko katika miundombinu ya kuunda, yani kulitengeza soka la vijana chini ili juu kuja kupata cream nzuri au matunda mazuri.
Nipo na nitawatumikia vizuri kama nilivyojipanga kwa kuzifata sera na taratibu zote za taasisi yetu hii ya Zanzibar All Stars, lakini pia nitakuwa na mchango mkubwa kwa chama cha mpira ZFF katika masuala ya kuinua na kubadilisha mpira. Tuko karibu sana na tutaendelea kuwa karibu.
Sasa kwa kuwa tuna mhimili mkubwa sana kuingiza chanzo cha kwanza kikiwa ni ada yetu mwisho wa mwezi, alafu la pili sasa nikae na kamati yangu tubuni sasa kitu gani ambacho kitaweza kutuingizia katika klabu yetu.
Hafla hiyo muhimu na ya kihistoria ilihudhuriwa na mgeni kutoka Tanzania bara ambaye ni kiongozi wa timu ya Kibada Veteran ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambaye pamoja na mambo mengine Kibada wameanza kuwa marafiki wa kimichezo na Zanzibar All Stars.
Kwa kweli ni jambo jema na sasa wana miongozo. Manake kipindi cha nyuma ndio kilikuwa ni Zanzibar All Stars wana viongozi na pengine viongozi walikuwa wanaongoza kutokana na utashi wakati mwingine, lakini kwa kuwa na miongozo sahihi sasa hivi ina maana kila kitu kinaendana kulingana na utaratibu na kanuni zao walizojiwekea. Na hii hasa Italeta chachu sana kwa sababu sasa hata katika serikalini manake wao wako register, wanaweza kutumia katiba yao kuregister na kuweza kupata mengi sana muhimu ambayo yataweza kuendesha klabu yao. Lakini pia unapokuwa na marafiki kama sasa hivi sisi ni marafiki wa Zanzibar All Stars ambao ni Kibada Veterans. Tumeshakuja hapa mara moja na tunategemea na wao kuja.
Kitoa neno la shukrani, rais mstaafu wa shirikisho la kandanda la Zanzibar Abdul Latif Yasin amesema ipo haja kwa serikali na shirikisho la mpira wa miguu kuwatunza wazee hawa.
Kubwa zaidi, hawa wazee wanatakiwa ni legacy hii kwa nchi, kwa maana kwamba hawa wamefanya mambo makubwa sana kwenye mpira wetu wa miguu. Kwa hiyo lazima uchaguzi madamu malizika wakatekeleza yale ya msingi, lakini serikali pia itoe support kwao, at least nao wamalizie maisha yao kwenye upande huu wa football, kwa maana kwamba walifanya kitu.
Mbali na nafasi ya urais na katibu kwa nafasi za juu, nyingine zilizogombewa ni wajumbe watano ambao ni Idi Saleh Haji, Ali Abdallah Mshamba, Ramadhani Sururu, Murtala Ahmed Kibamba na Ramadhani Hamza Kidilu. Kamati ya uchaguzi iliongozwa na Dr. Suleiman Mahmudi Jabir, makamu Saidi Marin, katibu Isa Mohamed, mwanasheria Mustafa na Bakari Masudi. Zanzibar All Stars ni timu ya wachezaji wa zamani wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Inafanya mazoezi yake kila siku za Jumamosi na Jumapili katika uwanja wa Mao Zedong ambao umepewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi kupitia Wizara yenye dhamana ya Michezo inayosimamiwa na Madam Tabia Maulid Mwita na katibu wake Madam Fatuma Hamad Rajab. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa makala fupi hii. Msimulizi wako ni Bakari Masudi, piga picha wangu ni Abdullahi Saidi Manga.